Walikuwepo pamoja siku ile ya Pentekoste. Ilipotimia siku ya Pentekoste, wapi walikuwa? Kwenye chumba cha juu pale Yerusalemu. Bwana Yesu alisema katika mstari wa 3, wa 4 na wa 5 Matendo sura ya kwanza, alisema akawaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu, msiondoke mpaka mpokee ahadi ya Baba. Kwa hiyo wakawepo pamoja wakingoja, na ilipotimia walikuwepo pamoja pale Yerusalemu ili waipokee hiyo ahadi ya Baba. Neno linasema kwamba kukaja ghafla, sema ghafla, ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, mighty wind, upepo wa nguvu ukaja na ukaikalia ukaijaza nyumba. Mara nyingi upepo ukiingia na kuijaza nyumba unaifumua. Ile nyumba haikufumuliwa kwa sababu upepo ulitoka mbinguni. Bwana asifiwe. Upepo ulitoka mbinguni. Anasema ukaja ghafla toka mbinguni. Roho Mtakatifu akikupiga, kama power ni ya Roho Mtakatifu, akikupiga ukaangukia hicho kiti hutazurika. Lakini kama ni pepo utaumia. Lakini kama ni power ya Mungu. Mtu mmoja Paulo alikuwa akiongea usiku akiwaaga, akapata kausingizi akiwa amekaa dirishani kama pale. Anasikiliza neno, mtumishi wa Bwana anaongea maneno yana, akapata kausingizi kama watu Ijumaa walikuwa akisinzia. Baadaye wengine wanawaamsha. Sasa huyu yeye alikaa kwenye dirisha na ghafla akadondoka mpaka chini kutoka ghorofa ya 3. Bwana, toka zamani za kale zaidi ya miaka 2000 watu wanajenga magorofa. Hao 120 walikuwa gorofani wanaingoja ahadi ya Baba. How big was that room? Sijui, lakini walikaa kwenye kile chumba watu 120 kwa zaidi ya wiki. Kwa hiyo maana yake palikuwa pana nafasi, palikuwa na hewa, kulikuwa na kila kitu. Walikaa pale. Kwa yule kijana akadondoka kutoka dirishani. Mtumishi wa Bwana aliyejaa nguvu za Mungu wala hakustuka. Akaambia tu, mwalimu, mtume amedondoka. Yule kijana pale. Paulo akashuka chini, akakuta amezimia, akamchukua, akalitia jina la Bwana, akamuinua, akawakabidhi familia, alafu somo likaendelea. Haleluya. Kama makofi ya Bwana Yesu unampa, usione wivu. Okay, kwa hiyo pale ukatokea upepo mkali. Hiyo muujiza wa kwanza. Cha pili, tuletee cha pili kilichotokea. Kukatokea tena kingine baada ya upepo mkali ukaijaza ile nyumba, kukatokea ndimi zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja. Ndimi za moto ikaonekana watu 120 juu yao, juu ya vichwa vyao kuna moto. Lakini ule moto ulikuwa haunguzi vichwa vyao, pamoja na nywele zao nyingi nyingi hakuungua. Ha? Lakini kila mmoja aliziona zile. Muujiza wa pili. Muujiza wa tatu, mstari unaofuata. Wote wakajaza Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakajaa Roho Mtakatifu na kuanza kunena. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu yako utanena kwa lugha kama atakavyokujalia kutamka. Hawa walijaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena. Muujiza wa kwanza, upepo umejaa kwenye nyumba. Upepo ni alama ya Roho Mtakatifu pia. Kiebrania, Kiyunani, upepo ni maana, una maana ya Roho Mtakatifu. Sasa upepo ulitoka mbinguni, kwa hiyo ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuja kwa njia ya upepo. Alafu upepo unaashiria nguvu. Ha? Kwa hiyo ulikuja kwa nguvu na ukaijaza ile nyumba, na wale wakawa na ndimi za moto juu yao. Ndimi za moto zina maana gani? Zina maana ya kutengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum ya Bwana. Bwana asifiwe. Moto Moto ulishuka juu yao kuwatenga na kuwaweka wakfu kwa ajili ya utumishi ambao Bwana aliwaitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho, kujaza Roho Mtakatifu, it is the Holy Spirit in us. Roho Mtakatifu anakuja kuwa ndani mwetu. Bwana Yesu katika sura ya 4 ya Luka mstari wa 18 alisema kwamba Roho wa Bwana yu amefanyaje? So kuna Roho wa Bwana anakuwa juu yako and alafu Roho Mtakatifu ndani mwetu. Ndani mwetu ndio kujazwa Roho Mtakatifu. Juu yetu ni kutuletea, ni kutupaka upako. Watu wanapenda upako hapa. Bwana asifiwe. Yesu, Roho wa Bwana alikuwa juu yake, akampaka mafuta ili aitende kazi ya Bwana, ni ishara na miujiza zifuatane pamoja naye. Amenituma kuwaganga walioonewa na kuwaweka huru waliofungwa. The anointing give you the power to set the people free. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanywa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Yeah. Lakini the Holy Spirit with us, Roho Mtakatifu pamoja nasi, that is God's presence. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akitukalia hapa, hapa pana haribu, yani pana liturujia na ratiba vinakufa. Hallelujah. I like such a service. Akishuka akikalia ibada, liturujia na ratiba ya muda, na watu wanasahau kwamba walikuwa na saa, kwa sababu Bwana anasimamia ibada. So when the Holy Spirit is with us, hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukitamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alivyoshuka, aliwatenga, akaweka wakfu kwa ajili ya utumishi. Bwana asifiwe sana. Alafu mara ya tatu wakanena kwa lugha. Lugha aliyonena ni tofauti na ile anayonenaga fulani na fulani hapa. Haleluya. Shakarabonda sekaraba. Mwingine analia. Ha? Tofauti. Hawa walinena kwa lugha, lugha wasioielewa, lakini ilieleweka kwa watu fulani waliokuwepo. Tuseme kuna mtu fulani hapa ambaye anajua kabisa mimi sijui lugha yao. Ha? Sijui Kimakonde mimi, sijui Kirangi. Ha? Sawa, kuna zingine naweza ukabahatisha kama ni za Kibantu, akisema maji utabahatisha. Lakini understanding I don't know. Sasa ukanisikia ninaongea maneno ya kumwadhimisha Mungu kwa lugha yako, utakuwa shocked. Imekuwaje? Mbona mchungaji namjua sio wa kwetu? Hii imekuwaje leo? Hii maana yake ni nini? Watu wakauliza. Sasa waliwasikia watu wakiongea maneno ya lugha za mataifa mbalimbali, kwa sababu ilikuwa sikukuu ya Pentekoste, ilikuwa inaleta watu wengi pale Yerusalemu. Kumbuka siku ya Pentekoste ni siku ya pili kwa ukubwa baada ya Pasaka. Pasaka ni siku kuu ambayo ilianzia Egypt, wakati Mungu alipoleta pigo la kufa kwa wazaliwa wa kwanza Egypt. Wana wa Israeli waliambiwa wapake damu kwenye miimo ya milango, na malaika wa Bwana alipopita usiku, kila alipokuta nyumba ina damu ya kondoo aliluka, alipass over, akaenda akatumbukia kwenye nyumba ambayo haina damu. Bwana asifiwe sana. Sisi tumefunikwa na damu ya Yesu. Toka ulipookoka umefunikwa na damu ya Yesu. Ha? Uharibifu ambao hauna kibali cha Bwana hauna nafasi kuja kwako. Malaika wa uharibifu anayepeleka adhabu kwa wasio haki atakuruka, kwa sababu damu ya Yesu imekufunika. Ukae ndani ya damu ya Yesu, ukae ndani ya maisha ya toba ndani ya Yesu, ili malaika wa Bwana anayepeleka adhabu kwa wasio haki, kwa waliomuudhi Bwana, aendelee na shughuli yake. Mungu alimwambia Musa kwamba Nitaleta mapigo Egypt mpaka wajue kwamba mimi ni Mungu mkuu na mimi ni Mungu wenu. Haleluya. Ilikuwa a show of power. Mungu alikuwa anajionyesha ni Mungu mwenye nguvu na ana watoto. Mungu ashuke sasa alafu ajivunie wewe. Kwamba huyu ni mwanangu. Unacheza cheza nini? Huyu ni mwanangu. Alikuwa anawaambia hivyo wa Misri, acheni, acheni kuwatesa wanangu. Wachieni. Akawapiga kwa kifo cha wazaliwa wa kwanza. Alafu akajaribu kuwafuata, akaenda akawamaliza kwenye bahari ya Shamu. Wakabaki, waliobaki wanapeana tu story. Yule Mungu wa wale jamaa, yule Mungu wa wale jamaa. Yeriko wakapeana taarifa, wakanywea. Lakini akabaki mtu mmoja ambaye hakunywea, Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ndani ya Bwana, ukimwegemea Bwana, Bwana atatuficha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alishuka siku ile, watu wakanena kwa lugha. Kwa nini walinena kwa lugha? Hii ni yenyewe ina maana muhimu sana. Siku ile wale mataifa mbalimbali waliokuwepo, ilikuwa pia ni kutangaza mission ya Mungu kuyafikia mataifa. Mission to reach the nations. Roho Mtakatifu alikuja ili mataifa yafikiwe, kwamba sasa mpaka wa Waisraeli peke yao baraka ya wokovu umeisha. Sasa baraka kwa ajili ya mataifa yote. Roho Mtakatifu ameshuka. Hebu nipe nani mstari huu wa mwisho tukasome Yohana 16 mstari wa 14. Yohana 16 mstari wa 14 I think. Okay. Mstari wa 7. 14, 16 mstari wa 7. Mstari wa 7, mstari wa 7. Yohana 16. Injili ya Yohana 16 mstari wa 7. Kuna maneno muhimu sana hapa, naomba uyasikie. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yesu anaongea hapa. Yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi, anaongea juu ya Roho Mtakatifu, huyo msaidizi Roho Mtakatifu hata kuja kwenu. Kama nisipoondoka hata kuja kwenu. Ha? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hii ina maana gani? Mungu Baba alianza kutoka kwenye uumbaji kwenye Agano la Kale. Ilikuwa ni kipindi cha Mungu Baba mpaka Yesu alipokuja duniani. Baba akawa amemaliza mission yake. Mwanangu, naomba uendelee kutoka hapa. Mwana akaendelea pale mpaka alipomaliza, alipokufa pale msalabani, akasema imekwisha. Akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka hakuwa na kazi nyingine ya kufanya, ilikuwa tu kutoa mawaidha. Ndio akawaambia, akawa anasema kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee ahadi ya Baba. Mimi naondoka. Yesu alipokuwepo hapa alikuwa localized, alikuwa hawezi kuwepo sehemu mbili kwa mara moja. Yafaa mimi niondoke. Sehemu nyingine ukisoma hapo kwenye Yohana akasema kwamba sitawache yatima, bali Roho Mtakatifu atakuja, atakaa nanyi mpaka mwisho. Haleluya. Atakaa nanyi mpaka mwisho, sitawaache yatima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste ilikuwa ni siku ambayo Mungu anaibadilisha sikukuu ya Pentekoste ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya ngano, sasa inakuwa sikukuu ya mavuno ya Roho. Siku ile Petro akahubiri, watu walipokuwa wakishangaa shangaa, na watu 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka. Sio sherehe tena ya kufurahia mavyakula, kula pilau, kula mikate, hapana. Sasa ni sherehe ya kuvuna roho, kuwaleta watu kwa Yesu. Ikawa unabii umetimia wa sikukuu ya Pentekoste ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa mission ya Roho Mtakatifu kufikia ulimwengu imeanza. Roho Mtakatifu akawa ameingia kazini.
Ameingia kazini na haondoki mpaka anapotuvuna mwisho, wakati wa unyakuo. Atakuwa pamoja nasi, atakuwa pamoja na wewe utakapoenda kushoto na kulia, popote pale utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupeleke mahali pamoja alafu katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 33. Watu wa project, hebu niwekee mstari. Okay, mstari wa 14. Kutoka 33 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, naye akawaambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Sasa Biblia ya Kiswahili inatumia uso wako. Hii inaniondolea ladha. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema your presence. If your presence will not go with us, don't take us from this place. Utasoma mwenyewe kwenye hiyo passage. Musa alimwambia Mungu kwamba kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi, usituondoe mahali hapa. Kwa sababu uwepo wa Bwana, sijui niseme kwa maneno gani iweze kuelewa faida ya uwepo wa Bwana. Ukitembea katika uwepo wa Bwana, kila kitu chako kimekamilika. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kimekamilika. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Akasema, nitapisha wema, no, Kiswahili Bwana, nitapisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Okay. Uwepo wa Bwana, the presence of the Holy Spirit is the uwepo wa Bwana katika mstari wa 19 inaongea juu ya wema wa Mungu. Uwepo wa Bwana unaenda na wema wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Bwana ukienda pamoja naye, wema wa Bwana Mungu unaenda pamoja naye. Uwepo wa Bwana ukienda nawe, jina la Mungu linaenda pamoja nawe. The name of the Lord goes with you. And when the name of the Lord goes with you, jina la Bwana likienda pamoja nawe, unaweza na mamlaka yote yako pamoja nawe. Uwepo wa Bwana ukienda pamoja nawe, neema ya Bwana inaenda na wewe, imekufunika. Uwepo wa Bwana ukienda nawe, huruma ya Bwana inaenda pamoja na wewe. Uwepo wa Bwana ukienda pamoja nawe, hekima ya Bwana, ulinzi wa Bwana unaenda pamoja nawe. Ndiyo maana Musa alikataa, usitutoe mahali hapa kama uwepo wako hauwezi kwenda pamoja nasi, kwa sababu uwepo wako unatupa ulinzi, uwepo wako unatupa wema na kila aina ya kile tunachohitaji. Your presence finish everything. Give us the healing, give us the wisdom, give us the favor, give us the compassion, give us all the goodness and the grace of the Lord. Uwepo wa Bwana unamaliza kila kitu. Tunapoongea juu ya Roho Mtakatifu, tamani uwepo wa Roho Mtakatifu uende pamoja nawe. Unapokuwa unaomba, Bwana, naomba ninaposafiri, wherever I'm going, may your presence go with me. Uwepo wako uende pamoja nami. Uwepo wako ukienda pamoja nawe. Unajua kwa nini Joseph alifanikiwa? The presence of the Lord was with him all over. Alitupwa shimoni, lakini uwepo wa Bwana ukawa pamoja naye. Wakamwondoa shimoni, wakamuuza kama mtumwa, uwepo wa Bwana ukaenda pamoja. Usishindane na mtu ambaye anatembea na uwepo wa Bwana. Wakamuuza, uwepo wa Bwana ukaenda naye. Wakaenda wakamdanganya baba yao, mtoto wako amekufa, nguo yake hii hapa. Lakini uwepo wa Bwana ukaenda na Yusufu. Akaenda akauzwa kwenye soko kule Egypt. Uwepo wa Bwana uko pamoja naye. Ikabidi anunuliwe na mtu sahihi. Akanunuliwa na Potifa. Akakaa kwa Potifa. Uwepo wa Bwana umekaa na kijana huyu.
Potifa akabarikiwa mambo yake yote, akamweka awe mkuu wa kila kitu. Potifa akifikiri kwamba hapa ndipo mambo yangu yote yameisha. Kijana bado yuko safarini. Ikabidi atupwe. Unajua kuna purupushani zingine zinatokea, unafikiri kwamba ni bahati mbaya. Hapana, ni Bwana anakutoa akupeleke sehemu sahihi. Akatolewa pale kwa Potifa ambapo alikuwa ameanza kuwa na comfortability, akatupwa gerezani, kwenye gereza sahihi. Hallelujah. There is also the right prison. Kuna magereza sahihi. Sio unaendeleza tu kwenye magereza. Kama uwepo wa Bwana uko na wewe, utatupwa gerezani, lakini hautatupwa kwenye magereza ovyo ovyo. Utatupwa kwenye gereza sahihi. Yusufu akatupwa kwenye gereza sahihi. Kwenye gereza lile wafungwa mfalme walikuwa wanakaa kule. Connection inatengenezwa ya kwenda ikulu. Hallelujah. Network inatengenezwa ya Yusufu kwenda ikulu. Hallelujah. Utafikaje ikulu? Utafikaje ikulu? Lazima uwe na connection ambazo zinakuunganisha kufika ikulu. Basi connection, akiwa na uwepo wa Bwana akatupwa kwenye gereza ambalo wafungwa wa mfalme wanakuwepo pale. Hallelujah. At the right time, kutoka kwenye gereza muhimu akabebwa. Walihangaika siku ile. Mfalme anakuita. Mfalme anakuita. Vaa vizuri. Wakamtafutia nguo. Nadhani hata kumnyoa, walimpeleka hata saluni, wakamtengeneza tengeneza. The king is calling you. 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 There is a time from the prison you are, the king is going to call you. You are going to be lifted from that prison that you are. Utaenda kutolewa kwenye hilo gereza ulipo na utapandishwa kufika pale ambapo Bwana amekusudia ufike. Hallelujah. Hakuna mtu atazuia destination yako kama unaenenda na uwepo wa Bwana. Tembea na uwepo wa Bwana, tembea na uwepo wa Roho Mtakatifu, utafika kule Bwana amekusudia ufike. No man can block your journey, your way forward. Usigombane na watu, kamatana na Bwana, mshike Bwana katika uwepo wake. Atakupitisha kushoto na kulia, iwe kwenye korongo, iwe kwenye nini, utafika pale Bwana amekusudia. And you will love there. My son, you are welcome. This is the place I was bringing you. Akaanza kucelebrate. Siku ile alipoona ndugu zake akajifunika funika, hawakumjua. Akawa na smile tu. This is my brother. Oh my God. This is my brother. This is so and so. Nenda ukasome pale. You will find it here.